أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Sifa njema zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametuchunga chunga katukutanisha tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tumepangiana kukutana, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Namuomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema tutakayojaza mzani zetu siku ya Kiyama. Amin. Tupo kwenye mchana wa mwezi 10 Ramadhan, na hautakuja mchana mwingine biidhnillah, ila utakuta tukiwa tumeshaingia kwenye kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na masiku yanakatika kwa haraka sana, na ndiyo hivyo hivyo muda wetu wa kuishi ama uhai wetu ndivyo unavyokimbia. Leo biidhnillah wa bimashiatihi wa bitawfiqihi tutakumbushana fursa nyingine ambayo tunatakiwa tuitumie ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, nayo ni fursa ya kuisoma Quran, kuihifadhi, kuzingatia maaniha na kuifanyia kazi. Ramadhan ni mwezi ambao Quran imeteremshwa ndani yake. Yaqulu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake ndiyo imeteremshwa Quran, hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan, iwe ni uongofu kwa watu na ubainifu wa hoja zilizo wazi na upambanuzi. Na katika suratu Ad-Dukhan Allah tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeiteremsha Quran katika usiku uliobarikiwa, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Nasema kwenye sura nyingine inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Quran kwenye usiku wenye cheo. Kwa hiyo Quran imetoka kwenye ilmu yake Allah tabaraka wa taala mpaka awepo kwenye lauhil mahfudh. Yaqulu tabaraka wa taala lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayk, lakini Allah tabaraka wa taala anashuhudia yale aliyoyateremsha juu yako. Anzalahu biilmi, ameiteremsha kwa ilmu yake, ameiteremsha Quran kwa kujua. Wal malaikatu yashhadun, na malaika wanashuhudia. Wakafa billahi shahida, na inatosha kabisa kuwa Allah tabaraka wa taala ni shahidi, au inatosha kabisa ushuhuda wake Allah tabaraka wa taala kuwa ni ushahidi. Kwa hiyo Quran imetoka kwenye ilmu yake Allah tabaraka wa taala mpaka kwenye lauhil mahfudh yote, alafu ikatoka kwenye lauhil mahfudh mpaka kwenye wingu wa dunia Baitul Izza, na tukio hilo ndio lilitokezea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kateremsha Qur'ani yote kutoka kwenye lauhil mahfudh mpaka kufika kwenye Baitul Izza, kwenye wingu wa dunia. Na baada ya hapo ndio Qur'ani ikawa inateremka kidogo kidogo kulingana na hajat au matukio. Yaqulu tabaraka wa taala wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila.
Na Qur'an tumeitawanya kidogo kidogo ili upate kuwasomea watu kwa kituo. Wanazzalnahu tanzila, sisi tumeiteremsha kidogo kidogo. Kwa baada ya hapo ikawa inateremka kidogo kidogo Qur'an kulingana na haja na matukio. Na hata wale waliokufuru, waliopewa kitabu kabla yetu walikuwa wanahoji kwa nini Qur'an haikuteremshwa yote. Maana vitabu vya Allah tabaraka wa taala viko vinne: Taurah, Zabur, Injil na Qur'an. Sasa hivi vitabu vitatu vyote viliteremka kwa wakati mmoja. Yani Taurah alipoteremshiwa Nabii Allah Musa, yote iliteremka kwa wakati mmoja, na hivyo hivyo Zabur yote wakati mmoja kwa Daud, na Injil kadhalik yote kwa wakati mmoja kwa Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Lakini Qur'an ikawa teremka kidogo kidogo. Kwa hiyo hawa waliokufuru wakawa wanahoji, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, wakawa wanasema wale waliokufuru, kwa nini hii Qur'an isiteremke juu yake yote kwa umoja kama vitabu vilivyopita? Allah anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak, tumefanya hivyo ili tupate kuthibitisha kifua chako. Warattalnahu tartila, na sisi tukakusomea kidogo kidogo. Kwa baada ya hapo ikawa inateremka tena Qur'an kidogo kidogo. Qur'an ahbabi ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Kwenye hiyo Qur'an kuna habari za waliopita kabla yetu, na ndani yake ndio kuna hukumu za sheria zetu. Anayehukumu kwa kutumia Qur'an huyo amehukumu kwa uadilifu, na anayesema kwa kutumia Qur'an huyo amesema kweli na husadikishwa. Anayekipuuza hupotea. Qur'an ndiyo kamba yake Allah tabaraka wa taala iliyokuwa madhubuti. Hawachoki wanazuoni kuchota ilmu ndani yake, wala haichoshi kwa kukithirisha kuisoma Qur'an. Hata kama utaweza kusoma kwa siku yote mara tatu, nne, tano, kama ingekuwa hivyo basi miongoni mwa maajabu yake haichoshi kusoma. Twasoma Fatiha kwenye kila swala tunayoiswali, iwe ya sunna au ya fardhi, na kamwe haijawahi kutuchosha. Kwa haichoshi kwa kukithirisha kuirudia hiyo Qur'an. Qur'an hii ahbabi ndio biashara isiyododa. Yakulu tabaraka wa taala, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale wanaosoma kitabu chake Allah tabaraka wa taala, wa aqamu ssala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur, wakasimamisha swala na wakatoa vile tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahir, hao wanatarajia biashara isiyododa. Na wanaoisoma Qur'an haki ya kuisoma, hao ndio walioiamini hiyo Qur'an. Qur'an ahbabi ina maajabu mengi sana. Miongoni mwa maajabu hayo kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, ingelikuwa hii Qur'an yatumika kuendesha mbio milima, basi ingelikuwa hii Qur'an tuliyokuwa nayo. Au qutti'at bihi al-ard, au ingelikuwa hii Qur'an ndio yatumika kukata vipande vya ardhi, kama unavyochukua kisu ukakata kipande cha keki, basi lau kama Qur'an ingekuwa inatumika kukata hii ardhi, ingelikuwa ni hii Qur'an. Au kullima bihi al-mauta, au kama Qur'an ingelikuwa yaweza Ingelikuwa Qur'ani yatumika kuwasemesha maiti, kuwazungumzisha maiti, basi ingelikuwa ni hii Qur'an. Bal lillahi al-amru jamia, bali amri ya kwake Allah tabaraka ya Allah. Bal lillahi al-amru jamia, bali amri zote ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa Qur'an ahbabi, tunatakiwa sisi ambao tumeteremshiwa juu yetu tuizingatie, tuisome, tuihifadhi, tuielewe na tuifanyie kazi. Qur'ani hii wameinyenyekea milima, vitu visivyokuwa na akili. Sijui kwetu sisi ambao tumepewa mioyo ya kuzingatia na ufahamu, inakuwaje hali zetu wakati inaposomwa Qur'an au vile tulivyoteremshiwa hii Qur'an. Yaqulu tabaraka wa taala, law anzalna hadha alquran ala jabalin laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau ingelikuwa hii Qur'an tumeiteremsha juu ya mlima, ungeliuona huo mlima namna unavyonyenyekea na unavyopasuka pasuka kwa hofu yake Allah tabaraka wa taala. Kwa mlima ni jamadi. Kwa lau ingeteremshwa juu ya mlima, reaction ya mlima ingelikuwa hivyo. Inakuwaje reaction yangu mimi na wewe ambao ndio tumeteremshiwa hii Qur'an? Kisha Allah tabaraka wa taala anasema, wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, na huo ni mfano tu tunaupiga kwa watu ili wapate kufikiri. Kwa huo mfano ni kwa sababu sisi twaweza fikiri kwamba tunaujua mlima namna ulivyokuwa mkubwa na ugumu wake, na kama Qur'ani ingeliteremshwa juu yake basi ungelinyenyekea na kupasuka pasuka. Kwa angalau utaweza leta fikra juu ya ukubwa na utukufu wa hii Qur'an. Lakini lau kama Allah tabaraka wa taala ingetupigia mifano mingine inayostahiki zaidi kwenye hii Qur'an, labda sisi tungeshindwa hata kufikiri. Lakini ametupigia huu mfano ili tupate kufikiri. Maana Allah ana mifano ya juu zaidi, walillahi almathalul a'la. Allah ana mifano ya juu zaidi, na pengine ingelitupigia mifano ya juu zaidi tusingeliweza hata kufikiri. Qur'ani hii ahbabi, majini walipoisikia walistaajabu sana. Sijui reaction yangu mimi na wewe kwenye hii Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Tumekufunulia wewe. Qul uhiya ilayya, sema kwamba mimi nimefunuliwa juu yangu ya kwamba kundi la majini imekuja kusikiliza Qur'an, wakasema kuambia watu wao, hakika sisi tumeisikia Qur'an ya ajabu. Qur'ani hii ahbabi, maani yake ni pana kweli kweli. Lau kama ingelikuwa tazingatia maani ya hizi ayat ambayo ndiyo hasa Allah tabaraka wa taala ameteremsha hii Qur'an kwa hilo lengo, kwamba Qur'an hii tumeteremshiwa sisi tupate kuzingatia aya zake. Walau ingekuwa tunazingatia aya zake, tungeona upana wa maani ya Qur'an. Lakini kama kuna jambo laweza kutufikirisha kuhusiana na upana na dika ya Qur'an, kauli Allah tabaraka wa taala aliyosema, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, lau kama ingelikuwa miti yote iliyoko ardhini ni kalamu, walbahru yamuddu, na bahari ikawa ndiyo peni. Kwa miti yote unayojua kwenye hii dunia ingelikuwa ni kalamu ya kuandikia maneno yake Allah tabaraka wa taala, na bahari ikawa ndiyo wino wa kuandikia yale maneno yake Allah tabaraka wa taala. Min ba'dihi sab'atu abhurin, baada ya hiyo bahari moja ikaja bahari saba. Kwa ikawa miti yote ni kalamu ardhini na bahari saba ndiyo wino. Ma nafidat kalimatullah, maneno yake Allah tabaraka wa taala yasingeliisha.
Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu tena mwenye hekima. Kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala, maani yake ni pana sana, na sisi tunachokizingatia muda mwingine ni kichache mno katika kingi ambacho twapaswa kuzingatia na kukielewa. Kwa Qur'an ahbabi, huu ndio mwezi wake iliyoteremshwa, kwa tutakiwa hasa tuisome, haki ya kuisoma, tuipe nafasi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunaipa nafasi kwenye masiku mengine nje ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa ikifika Ramadhani, Jibril alikuwa anakuja kumdurusisha Qur'an, kuonesha kwamba Qur'an inapoingia ndani ya Ramadhani huwa ina nafasi na manzila hasa kuliko kwenye masiku mengine nje ya Ramadhani. Na kule Jibril kuja kumdurusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an, kuthibitisha umaalum wa Qur'an ndani ya Ramadhani. Kwa tutakiwa tuisome, tutakiwa pia tuihifadhi, tutakiwa pia tuzingatie, tutakiwa pia tuifanyie kazi, lakini kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, mpaka kusikiliza Qur'an kunapatikana kurehemewa ndani yake. Na fadhila zake Allah tabaraka wa taala ni nyingi mno, jambo ambalo katika hali ya kawaida kila mtu anaweza kufanya anavyofikiri, akiwa hapa ofisini mathalan, akiwa anaendelea na kazi zake, aweza sikiliza Qur'an akatia earphone na huku anaendelea na kazi zake. Na kufanya hivyo manake kuwapelekea mtu kurehemewa na Allah tabaraka wa taala. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, na inaposoma Qur'an basi sikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemewa. Kwa kule kusikiliza kunapatikana kurehemewa, na jambo ambalo naamini tunaweza kulifanya wengi kama sio wote miongoni mwetu, wakati tunafanya kazi zetu tukawa tunasikiliza Qur'an na kwenye hilo kupatikana kurehemewa ndani yake. Na ahbabi, sisi tunatoka kwenye mazingira tofauti. Wako wengine kulingana na mazingira yao labda hawakupata nafasi ya kujifunza Qur'an huko nyuma. Sasa kwa Muislamu kuto kujua kusoma walau kusoma kitabu chake jambo la aibu sana. Sasa kutokana na mazingira, muda mwingine mtu amekuwa hajapata mazingira ya kujifunza Qur'an, lakini madam bado yuko hai, hajachelewa, anaweza kujifunza kusoma Qur'an na akaelewa. Na wako wengi ambao hawakupata nafasi ya kujifunza wakati wa utoto wao, walipokuja kukumbushwa, walipokuwa wameshafika utu uzima, wakaanza kujifunza na wakaweza vizuri kusoma Qur'an. Kwa ni muhimu sana yule ambaye kupata fursa wakati wa utoto wake au wakati wa makuzi yake akajifunza kusoma Qur'an, bado muda anao na anaweza kufanya hivyo, na atakuwa hana udhuru baada ya kuwa ameshakumbushwa, na ni aibu kama mtu hawezi kusoma kitabu cha Mola wake mlezi. Lakini hiyo sio aibu sana. Aibu sana ni kule mtu kuacha kujifunza, kwa sababu kuto kujua ni kitu ambacho kila mtu alikuwa nacho kabla ya kujua. Kwa ajabu zaidi ni kule mtu kuacha kujifunza kitabu cha Qur'an. Na kwa mukhtasar tulivyoelezana namna ya utukufu na daraja kilichopewa hichi kitabu, haimpasii kabisa Muislamu kushindwa walau kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na muda mwingine mambo mawili yanamzuia mtu kusoma, kama inavyosemwa ni imani la yataallamani, mim mbili hizo na hizo haziwezi kujifunza. Mim moja almustahi, yule mwenye kuona haya, mimi tena hapa nilipo nikajifunze kuanzia Al-Fatiha au alifu au hakadha, huwa almustahi, yule ambaye anaona haya, huyo kamwe hawezi kujifunza. Anaona haya kwenda kukaa chini ya ustadhi fulani au chini ya mtu fulani akajifunza, kwa ile haya yake ndiyo huwa ni kikwazo kikubwa kwake yeye kujifunza. Kwa almustahi, yule ambaye anaona haya, walmustakbir, mimi ya pili, yule mwenye kiburi naye pia hawezi kujifunza, kaona yeye kwa nafasi ambayo yuko naye sasa hivi hana nafasi au hastahili kujifunza kile ambacho hakijui katika dini yake. Kwa wale ambao hawakupata hiyo fursa, wasije wakazuiliwa na kujifunza kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kwa hizo mimbili, kuwa na haya na kufanya kiburi. Muda bado tunao, walillahi alhamd, na afya bado tuko nazo, na nafasi zipo na watu wapo ambao waweze saidia wengine kwa ajili ya kujifunza kitabu chao. Basi tujitahidi kusoma, tujitahidi kujifunza, kuzingatia, na huu ndio mwezi wake hasa ambacho kitabu chetu hichi kimeteremshwa. Naomba nifikie hapo. Masabahtu inna Allah makhtatu min nafsi, astaghfirullah li wa lakum. Kama kuna nyongeza, Sheikh Suleiman.
Maelezo mazuri yanajitosheleza, na ala kuli hali kuipa umuhimu kuifundisha na kuijua Qur'ani kama alivyoelezea na kuielewa hii Qur'ani. Ni Qur'ani ikiwa nususi na aya dalili na hadithi mbalimbali zinazoonyesha kwamba imekuja kwa ajili yetu, fundishe, kujifundishe kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yarfa'u aqwam, hakika Mwenyezi Mungu anawainua watu, wayadha, na wengine anawashusha daraja. Kwa hii Qur'an kuifanyia kazi na tuifanyia kazi. Sasa huwezi kuifanyia kazi Qur'ani kama huijui. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kujifundisha sana Qur'ani, na tunasema sana katika mwezi huu kujifundisha na kuweza kuisoma Qur'ani, sababu ndio mwezi wake kama alivyoelezea Al-Habib hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alalamika kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume alalamika watu wanaihama hii Qur'ani. Kuihama Qur'ani, kutoisoma Qur'ani ni kuihama Qur'ani, kutoifanyia kazi ni kuihama Qur'ani, kutoijua kuisoma ni kuihama Qur'ani. Ala kuli hali tujitahidi sana kama alivyotukumbusha na kutuelezea kwa kirefu kabisa, ili tuweze kupata, na kila mtu kujiwekea muda tu, kujiwekea muda na malengo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikisha na kutuwezesha katika hayo. Nadhani hatuna la ziada kwa wiki hii. Leo itakuwa ndio kikao chetu cha mwisho inshallah. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tukutane tena Jumatatu katika jalsa yetu hii inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.